Mimi naitwa Sole Sikuri na niko hapa kuwakilisha wanamuziki ama wasanii, na kwa niaba ya wasanii wote Kenya mzima nataka niwaambie kwamba wasanii wanateseka sana katika nchi yetu ya Kenya. Wasanii mlivyosikia kutoka kwa rafiki yangu ambaye ni DJ hapa, wasanii mpaka sasa hivi wanafungiwa manyumba. Wasanii, watoto wa wasanii wanalala njaa, watoto wa wasanii wanateseka sana, and it is very bad for this to be happening when we have a capable government that is in place. Curfew inafaa ikomeshwe na iishe kabisa, kwa sababu mimi kama mwanamuziki siwezi enda kwenye club na niambie club owner anilipe shilingi 100,000 ama shilingi 50,000 kuperform kuanzia zile mida ambazo zimewekwa mpaka saa 3 usiku. Haiwezekani. Even anybody who is in the business entity atakataa. Hata ni kama hasara hivi, hata ni kama unaenda kumuibia, unaona? So tuelezane ukweli ya kwamba curfew imetukandamiza sisi kama wanamuziki wa hili taifa la Kenya, na ni makosa kwa sababu kuna serikali ambayo inafaa ikuwe inashughulikia. Mnajua ya kwamba sisi kama wasanii huwa tunakuwa kipaumbele katika masuala yote. Kama sasa hivi I can see the government is talking about vaccination. Can you guys, tumekaa nje sisi kama almost 18 months, we are not even performing, we are not doing anything. Can you allocate resources, mkuje mtupatie, mtuambie tufanye campaign, tuzunguke kwenye maroad show sisi kama wasanii, mtaona watu wote wamefanyiwa nini, vaccination, lakini mmenyamaza. Sasa sisi wasanii tunapata wapi pesa? So mimi kitu ambacho nitaomba serikali ni kwamba wahakikishe ya kwamba wametoa curfew kabisa, curfew iishe ili sisi turejee tuweze kurudi kwa ile kazi yetu na tujiendeleshe kimaisha. The entertainment industry brings millions, not billions. It is a billion entity. Na sasa kama sisi mumetuweka hivyo na hatuko kwenye job group. DJ umesikia akisema your salaries are not affected. We are not in any job group, so we are thoroughly affected, and therefore I take this opportunity to ask the government to make sure that imetoa curfew ili sisi turudi kwa biashara zetu za kawaida. Tutashukuru sana wakifanya hivyo. Asante sana.